ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Leo tunasoma kasabu sukar, mua wa sukari. Kasabu sukari maana yake ni mua wa sukari. Rahiqun, kinywaji kitamu. Rahiqun, kinywaji kitamu. Na ukiangalia katika kamus wakasema arrahiqu sailun maiyu sukariyu allati tutawajadu imma ala zahrati au ala alawraqi au inda iltiqai saqi alwaraqa ma'a alghusni wa huwa alghidha'u arra'isu linnahal haythu yamtasuhu min alazhari wa yahmiluhu fi khalayahu fi huwaisalati alasal. Katika kamusi wakasema sailun maiyun sukariyu ni kimiminika cha maji cha sukari, allati tutawajadu, ambacho hupatikanwa imma ala zahara, ima kwenye ua, au ala alawraqi, au kwenye majani, au inda iltiqai saqi alwaraqa, au zama za kukutana muundi na tawi na jani maa alghusni, pamoja na tawi. Wa huwa alghidha'u arrais linnahali, nayo hiyo arrahiqu ni chakula kikubwa cha nyuki. Haithu yamtasuhu, kwa namna ambayo nyuki huwa anafyonza kinywaji hicho, minal azhari, kutoka kwenye maua. Wayahmiluhu fi khalayahu, na anakibeba kinywaji hicho katika matumbo yake, fi huwaisalati alasal, kwa ajili ya kwenda sasa kutengeneza asali. Sawa. Kwa hiyo arrahiqu ni kinywaji kitamu. Adawabu, wanyama. Ghadiyatun, mwenye kwenda. Alhadhiratu, miji mikubwa. Alyafun, nyama nyama. Alyafun, nyama nyama. Alhadhiratu ni ile miji mikubwa, alyafun ni zile nyama nyama. Qataratun, matone. Tuko pamoja? Min awaili shitai, mwanzoni mwa masika. Min awaili shitai, mwanzoni mwa masika. Yura al-atfalu, huonekana watoto wadogo. Wal ammatu, na watu wote. Fi tariqi, katika njia. Sairina, wenye kwenda. Min awaili shitai, mwanzoni mwa masika. Yura al-atfalu, huonekana watoto. Wal ammatu, na watu wote. Fi tariqi, njiani. Sairina, ni wenye kwenda. Wahum yahmiluna a'wada qasabi sukari, nao wamebeba vijiti vya mua wa sukari. Nao wamebeba vijiti vya mua wa sukari. Yamassuna rahiqahul hulwa ladhidha, wakifyonza kinywaji chake kitamu chenye ladha. Yamassuna rahiqahul hulwa ladhidha, wakifyonza kinywaji chake kitamu chenye ladha. Watura dawabu, na huonekana wanyama. Wal ajalatu, na mikokoteni. Fi jamii jihati alqutri, katika pande zote za miji. Watura dawabu, na huonekana wanyama. Wal ajalatu, na mikokoteni. Fi jamii jihati alqutri, katika pande zote za miji. Ghadiyatan raihatan, ikienda na kurudi. Ghadiyatan raihatan, ikienda na kurudi. Tahmilu maqadira adhima, imebeba kiwango kikubwa. Tahmilu maqadiran adhima, imebeba kiwango kikubwa.
Min hadha alqasabi, cha miwa hii. Min hadha alqasabi, cha miwa hii. Ila almadaini, kupeleka katika miji midogo midogo, walhadirati, na miji mikubwa mikubwa. Ila almadaini, kupeleka katika miji midogo midogo, walhadirati, na miji mikubwa mikubwa. Wa aghlabuhu, na mno mno. Wa aghlabuhu, na mno mno, yuhmalu min almazari'i, huchukuliwa kutoka kwenye mashamba. Fil wajhi alqibliyi, katika upande wa qibliyi. Kule Masri kuna sehemu inaitwa alqibliyi. Ila sikati alhadidi, kupelekwa katika stesheni za treni. Ila sikati alhadidi, kupelekwa katika stesheni za treni. Sikati alhadidi ni njia ya chuma, ni reli huko pale, lazima sasa itakuwa inapelekwa stesheni pale. Liyusafara ila almaasiri, ili isafirishwe kwenda kwenye viwanda vinavyokamua kinywaji. Liyusafara ila almaasiri, ili isafirishwe kwenda kwenye viwanda vinavyokamua vinywaji. Fayusna'u minhu sukaru, basi hutengenezwa kutokana na miwa sukari. Fayusna'u minhu sukaru, basi hutengenezwa kutokana na miwa sukari. Walqasabu a'wadun tawilatun, na mua ni vijiti virefu. Walqasabu a'wadun tawilatun, na miwa ni vijiti virefu. Tablughu thalathata amtarin, vinafikia mita 3, wa akthara, na zaidi. Tablughu thalathata amtarin wa akthara, vinafikia mita 3 na zaidi. Wayahtawi luudu ala iddati qasabati, na umekusanya kijiti ala iddati qasabati, idadi kadhaa ya miwa. Na kimekusanya kijiti ala iddati qasabati, idadi kadhaa ya miwa. Fi nihayati kulli qasaba, mwisho wa kila mua. Fi nihayati kulli qasaba, mwisho wa kila mua. Kaabun, kuna fundo. Ndio ile ila alkaabaini. Kaabun, kuna fundo. Yambutu fihi bazruhu au bizruhu, huota ndani yake punje yake, huota ndani yake punje yake. Na hii bazru wakasema ni habu au ni hubu au habatu yulqa fil ardi mutafarriqan lizaraa, ni nafaka inayotupwa ardhini kwa kutenganishwa kwa ajili ya kupandikizwa. Kwa hiyo yambutu fihi bizruhu, huota ndani yake nafaka yake au punje yake. Wa haulahu waraqun tawilun akhdaru, na pembezoni mwake kuna jani refu lenye rangi ya kijani kibichi. Wa haulahu, na pembezoni mwake, waraqun tawilun, kuna jani refu, akhdharu, lenye rangi ya kijani, khashinun, lenye kukwaruza, qalilul ardi, lenye bidhaa chache. Qalilul ardi, lenye bidhaa chache, lenye malighafi chache. Wa fi jawfil udi, na ndani ya kijiti hicho cha mua. Wa fi jawfil udi, na ndani ya kijiti hicho cha mua, alyafun, kuna nyama nyama, bituli alqasabati, kufuatana na urefu wa mua. Wa fi jawfil udi, na ndani Ya kijiti cha mua, alyafun, kuna nyama nyama, bituli alqasabati, kufatana na urefu wa mua wenyewe. Tuhitu biha qataratun, nyama nyama hizo zimezungukwa na matone. Tuhitu biha qataratun, nyama nyama hizo zimezungukwa na matone. Minarrahiqi alhulwi, yatokanayo na kinywaji kitamu. La tuhswa, yasiyodhibitika idadi yake. La tuhswa, yasiyodhibitika idadi yake. Wayahutuhu qishrun matinu, na yamezungukwa na ganda gumu. Wayahutuhu qishrun matinu, na yamezungukwa na ganda gumu. Mnaenda vizuri, mnaandika tafsiri? Msipitwe na tafsiri hata moja. Unaambiwa ma kutiba qarra wa ma hufidha farra, kinachoandikwa hutulia, kinachohifadhiwa hukimbia. Ile tafsiri ndio mwalimu wako wewe. Wayahutuhu qishrun matinu, na umezungukwa na ganda gumu. Amlasu, lenye utelezi. Kwa hiyo amlasu ni utelezi, amlasu ni ulaini, amlasu softi. Launuhu ahmaru, rangi yake ni nyekundu. Launuhu ahmar, rangi yake ni nyekundu, au akhdhar, au inaweza ikawa ni ya kijani, au abyadhu, au ikawa ni nyeupe, au muzawwaqun, au ikawa ni rangi ya damu ya mzee. Na huko kwenye kamusi muzawwaqu wakasema launu dami al-ghazali. Kwa hiyo huchukuliwa rangi ya, yani rangi ya damu ya mzee, au muzawwaqun, au yenye rangi ya damu ya mzee. Sawa sawa. Leo upande wa kitabu hiki tutaishia hapa, lakini hudi hudi utaendelea kwa ajili ya nahau. Utaendelea kwa ajili ya nahau kwa sababu zote hizi ni lugha. Kuna haja ya kurudia? Kama hakuna haja ya kurudia, tutakwenda sasa katika irabu. Irabu ya nahau ya kwanza. Na irabu ya nahau ya kwanza tutasoma taksimu alfi'li bi'itibari zamanihi, mgawanyo wa kitendo kwa kuzingatia muda wake. Mgawanyiko wa kitendo kwa kuzingatia muda wake. Tuko pamoja eh? Na leo hii ndio itakuwa ni darasa yetu ya mwisho. Al-Mukhtaru al-Ahadithi tutasoma kesho pamoja na Khulasati Nuri al-Yaqin. Leo tutakuwa tumetosheka na vitabu hivi. Muhimu ni kufanya mutalaa na kurakizi na mambo kuyaweka kichwani, ili uwe ni mtu mwenye kuyafanyia kazi hata katika jamii. Isiwe ni elimu ambayo inakaa kwenye vitabu tu. Al-ilmu ma fi suduri la fi suturi, elimu ni ile ambayo inakuwepo kifuani na si kwenye madaftari au kwenye vitabu. Elimu ni ile ambayo inakaa kifuani, kishakaa kifuani mahala popote unaitumia. Kwa hiyo kikubwa ni kufanya mutalaa. Taksimu alfi'li bi'tibari zamanihi, mgawanyo wa kitendo kwa kuzingatia muda wake. Tunasoma irabu kwa sababu kitabu tulishakimaliza. Sasa tunakwenda irabu tu, na kitabu hiki kinaitwa Al-Murshidu fil I'rabi ala an-Nahwi al-Wadihi, juz'ul awwal, juzu ya kwanza hii, marhalatul ibtidaiya, ni marhala ya shule ya msingi, biqalami Sheikh Hassan Eid Kiburwa Al-Ujiji, at-tab'atu al-ula. Sheikh langu hilo. Kwa hiyo al-fi'lu al-madhi tunasoma kitendo cha wakati uliopita. Jara al-kalbu, alikimbia mbwa. Jara fi'lu al-madhi ni kitendo cha wakati uliopita, mansubu bil fatha, Kilichotiwa nasbi kwa fatha, muqaddarati ala al-yai, muqaddarati ala al-alif maksur, iliyokadiriwa katika alifu maksur. Jara fi'lu madhi, ni kitendo cha wakati uliopita, mansubu bil fatha, kilichotiwa nasbi kwa fatha, muqaddarati ala al-alif maksur, fatha iliyokadiriwa kwenye alifu maksur. Manaa min dhuhuriha, kilichozuia kudhihiri kwake, at-ta'adhuru ni udhuru. Manaa min dhuhuriha at-ta'adhur, kilichozuia kudhihiri kwake ni udhuru, au unaweza ukasema munia min dhuhuriha at-ta'adhur. Tuko pamoja eh? Alkalbu fa'ilu marfu'u, ni mtendaji aliyetiwa raf'i. Wa alamati raf'ihi, na alama ya raf'i yake, ad-dammatu adh-dhahiratu fi akhirih, ni dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Waqafa ar-rajulu, alisimama mwanamume. Waqafa fi'lu madhi mabniyu ala al-fathati adh-dhahirati fi akhirih, ni kitendo cha wakati uliopita kilichojengewa fatha iliyodhihiri mwisho wake. Arrajulu fa'ilun marfu'u, ni mtendaji alotiwa rafu. Wa alamatu raf'ihi, na alama ya rafu yake, adhammatu dhahiratu fi akhirih, ni dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Dhaa alkitabu, kilipotea kitabu. Dhaa fi'lu madhi mabniyu ala alfathati, ni kitendo cha wakati uliopita kilichojengewa fatha, adh-dhahirati fi akhirih, iliyodhihiri mwisho wake. Alkitabu fa'ilun marfu'u, ni mtendaji aliyetiwa raf'i. Wa alamati raf'ihi ad-dhammatu adh-dhahirati fi akhirih, na alama ya rafu yake ni dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Kwa hiyo dhaa alkitab, kilipotea kitabu eh. Dhaa fi'lu madhi mabniyu ala alfathati adh-dhahirati fi akhirih, ni kitendo cha wakati uliopita kilichojengewa fatha iliyodhihiri mwisho wake. Alkitabu fa'ilu marfu, ni mtendaji alotiwa raf'i. Wa alamatu raf'ihi, na alama ya rafu yake, adhammatu dhahiratu fi akhirih, ni dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Tuko pamoja eh? Tunakwenda. Daqati saa, iligonga saa. Daqat fi'lu madhi, ni kitendo cha wakati uliopita, mabniyu ala alfathati, kilichojengewa fatha. Watau alamatu taanithi, na te ni alama ya kike. Watau alamatu taanith, na te ni alama ya kike. Sasa kule kwenye nahau ya pili irabu itaongezeka kidogo tukikutana na sura kama hii. Tutaongeza nini? Unajua, tutasema wahurikat bil kasra litakhawufi an iltiqa'i saknain, na hii te imewekewa kasra kwa kuchelea kukutana sikne mbili, kwa sababu pale kwenye dakat ingewekwa sikne hapo, na huko kwenye asaa ile alf na lam na yenyewe ina sikne, kungekuwa na ugumu wa kuweza kutamka. Kwa hiyo kuna neno linaloongezeka katika irabu, wa hurikati bil kasrat litakhawufi an iltiqa'i saknaini, na imetiwa kasra kwa kuchelea kukutana sikne mbili. Lakini kwenye hii nahau ya kwanza shekhe yeye ameishia hapo, akasema daqati fi'lu madhi, ni kitendo cha wakati uliopita, mabniyu ala alfathati, kilichojengewa fatha, watau alamatu taanithi, na te ni alama ya kike. Sasa huko mbele nafikiri shekhe ameahidi atatoa juzu ya pili ya irabu.
Juzu ya pili sasa ataongeza kule wa hurikati bil kasra litakhawufi an iltiqai saknaini. Asaatu fa'ilu marfu, asaa ni mtendaji alotiwa raf'i, wa alamatu raf'ihi, na alama ya rafu yake adhammatu adh-dhahiratu fi akhirih, ni dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Jaatil bintu, alikuja msichana. Jaat fi'lu madhi, ni kitendo cha wakati uliopita, mabniyu ala alfathati, kilichojengewa fatha. Watau alamatu taanithi, na te ni alama ya kike. Kwenye nahau huko Sheikh akitunga wa hurikati bil kasrati litakhawufi an iltiqai saknaini, ataongeza kule, kafanya kwa ufupi kwa kuogopa kumchanganya mwanafunzi anayeanza. Albintu fa'ilu marfu'u, ni mtendaji alotiwa raf'i, wa alamatu raf'ihi, na alama ya raf'u yake adhammatu dhahiratu fi akhirih, ni dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Badhati dajaja, alitaga kukujike, alitaga mayai kukujike. Badhati dajaja, alitaga mayai kukujike. Badhati fi'lu madhi mabniyu ala alfatha, ni kitendo cha wakati uliopita kilichojengewa fatha. Watau alamatu taanithi, na te ni alama ya kike. Wa hurikati bilkasrati litakhawufi an iltiqai saknain, kule mbele. Addajaja fa'ilu marfu'u, ni mtendaji alotiwa raf'i, wa alamatu raf'ihi, na alama ya raf'u yake adhammatu dhahiratu fi akhirih, ni dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Sasa kesho Allah kijalia tutaendelea kwenye fi'lul mudhari, kitendo cha wakati uliopo. Leo tumesoma irabu ya kitendo cha wakati uliopita. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutasoma fi'lul mudhari, irabu ya kitendo cha wakati uliopo. Darasa hizi tunazileta ili na wengine waweze kunufaika, pengine hawana fursa ya kufika hapa darasani. Lakini kwa wale ambao wanaweza kuhudhuria pia tunawakaribisha. Darasa hii inafanyika kila siku baada salati al-asri, isipokuwa siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi, kwa sababu siku ya Ijumaa jioni tuna dua hapa na Jumamosi jioni tuna dua hapa, lakini siku nyingine zote baada al-asri huwa tuna darsa hapa, na vitabu vinasomwa ni Qiraatur-Rashid ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya nne. Lakini pia tunasoma An-Nahwu al-Wadhih juzu ya kwanza, ya pili na ya tatu. Lakini tunasoma Khulasatu Nuril Yaqini juzu zote. Pia tunasoma kitabu hiki kinaitwa Mukhtarul Ahadith An-Nabawiyya. Lakini pia tunasoma Usulul Fiqhi, kitabu kinaitwa Tashilul Usuli ila Fahmi Ilmi al-Usuli kilichotungwa na mwanawachuoni Atiyati Muhammad Saleh. Tunakisoma hiki kitabu pia. Lakini pia tunasoma Taisiru Mustalah al-Hadithi chapa nafikiri ya 10, Tunasoma hiki hapa. Lakini pia tunasoma vitabu vya lugha vingine, na tunataraji kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukimaliza hizi Nahwul Wadhihi tatu tutasoma Sharhu Matnul Ajrumia pamoja na Qatrun Nada wa Balu Sada. Pia tutasoma na Shudhuru Adhahabi. Lakini pia unaweza ukaja na kitabu chako, tukiona mustawa wako unafaa kukufundisha pia tutakufundisha, huzuiliwi. Na tunataraji hapo baadaye inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tuanze tafsirul Quran. Lengo letu kituo hiki tukifanye kuwa ni kituo cha ilmu, si kwa ajili ya dua tu peke yake. Na juhudi hii, kazi hii tunaifanya na tunaitoa sadaka kwa wazazi wetu waliotutangulia mbele ya haki, Shekhe Ramadhani Ndaki ambaye ni baba yangu mimi ni marhum, lakini pia mama yangu mzazi Zainabu binti Andrea kafanya juhudi kubwa kuhakikisha sisi tunasoma. Yeye alikuwa na hoteli yake, baada ya swala alfajiri tu yupo hotelini anawasha majiko yale kuhakikisha sisi tunasoma. Kwa hiyo tunafanya darsa hii pia iwe ni sadaqatun jaria, tunanuia thawabu ziwafikie wazee hawa pamoja na mashehe zetu akiwemo Sheikh Abu Qasim Nyamkunga ambaye yeye ndo alinipa msingi wa elimu nikaweza hata kuendelea huko, kwa sababu msingi unapokuwa legelege basi hata boma na lenyewe haliwezi kuwa imara. Kadhalika hata mti unapokuwa umekwenda usongo usongo na kivuli chake huwa kinakuwa hivyo. Kwa hiyo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awaghufirie makosa yao, awape kauli thabiti, ajalie makaburi yao iwe ni raudhatu min riyadhil janna, isiwe ni hufratu min hufari niran. Allahumma dhakirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna wazidna ilman warzuqna fahman wa anta khairur raziqin. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.